Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Moja kati ya vitu ambavyo Diamond pamoja na Zuchu walifanikiwa kutuaminisha sisi mashabiki ni kutuaminisha kwamba wapo sawa, lakini kumbe hawapo sawa. Tunafahamu kabla Zuchu hajajifungua kulikuwa kuna mgogoro mzito sana kati ya Diamond pamoja na Zuchu. Mambo yalikuwa ni mengi sana, na tulishuhudia baada tu ya Zuchu kufanya baby shower yake, Diamond kufika pale kutoa zawadi zake, kufanya mambo mengi kwa Zuchu, watu wakaamini kwamba Zuchu na Diamond ni watu ambao wapo sawa, na yale maneno tu kwamba wameachana mitandaoni ni maneno tu ya mitandaoni, lakini kumbe kuna siri nzito ambayo imejificha inayoendelea kati ya Diamond pamoja na Zuchu pamoja na familia ya Diamond Platnumz ambayo watu wengi sana walikuwa hawaifahamu na wala hawaielewi. Lakini siku ya leo mtangazaji Maimartha ameweza kuifafanua vizuri nini ambacho kinaendelea. Hivi ni kwa nini Zuchu ametoka hospitali ameenda nyumbani kwa Mama Dangote yeye pamoja na Diamond, alafu Mama Dangote hajaandaa maandalizi yoyote, wamemshtukizia. Kumbe kuna jambo ambalo lilikuwa linaendelea katika familia ya Diamond Platnumz. Unaambiwa Mama Dangote hakuwahi kufikiria wala hakuwahi kudhani kwamba kuna siku ataenda kumtembelea mtoto wa Zuchu, kuna siku ataenda kumuona mtoto wa Zuchu, na ndiyo maana Diamond akatumia nguvu pamoja na Zuchu kwenda kumpeleka mtoto bila hata kumwambia mama yake, jambo ambalo Maimartha amelieleza vizuri zaidi na kudai kwamba bado kuna ugomvi mzito unaoendelea kati ya Diamond pamoja na Zuchu, na sasa hivi kitu ambacho wamekifanya pale Diamond kushinda na Zuchu hospitali, watu kuleta zawadi, ni Zuchu alimuomba Diamond aweze kumfichia hiyo aibu. Hivi unafikiri ingeonesha picha gani kama Zuchu angejifungua alafu Diamond asifike kabisa hospitali, Diamond asionyeshe kabisa ushirikiano? Zuchu angeeleweka vipi? Mitandao ya kijamii ingemchukuliaje? Maneno angekuwa ni mengi sana mitandaoni, lakini unaambiwa Zuchu ndiye ambaye aliomba kupatana na Diamond ili mradi tu waweze kuficha ile aibu, kuonesha kwamba bado wanapendana, bado wanajaliana. Lakini ukweli ni kwamba sasa hivi Zuchu yupo kwake anakula uzazi kivyake, Diamond yupo kwake Mbezi na Mama Dangote yupo kwa mume wake Madale. Ngoja tumsikilize Maimartha Jesse hapa namna gani ameweza kufafanua ukweli uliopo, jambo ambalo linaendelea kati ya Diamond, Zuchu pamoja na familia ya Diamond ikiwemo Mama Dangote. Tumsikilize hapa alafu baadaye tutaweza kuendelea.
Na sasa cha ajabu nikwambie, Nasibu siku hizi anakaa peke yake, mama yake anaishi kwake Madale.
Karudi Madale.
Akitaka labda kuja kutembea na nini ndo anaenda kwa Nasibu. Kipindi cha Nasibu anahangaika na Zuchu hospitali ndo mama yake akaenda pale Mbezi. Swali ni moja, je, kama Zuchu angekuwa anahitajika si angeitwa pale Mbezi? Mbona hajaitwa? Kwa sababu sasa hivi hata Mbezi mama Nasibu hakai. Mama Nasibu ameolewa, ni mke wa mtu mama yetu, anaishi kwake, na aliyemuoa Ankochelo ana majumba vipi?
We.
Ukimsikiliza vizuri mtangazaji Maimartha unaweza ukawa umepata kitu na umemwelewa vizuri zaidi. Ukiangalia hapo kwa sasa Diamond haishi na mama yake tena Mbezi. Mwanzoni kabisa Diamond alipomuoa Zuchu, Zuchu aligoma kwenda kuishi na Diamond kwa sababu Diamond alikuwa anaishi na Mama Dangote Mbezi na familia nzima. Lakini sasa hivi Mama Dangote anaishi Madale kwa mwanaume wake aliyemuoa. Sasa ni kitu gani ambacho kimesababisha Diamond na Zuchu wakae nyumba tofauti na angali tayari ni wazazi, tayari ni watu ambao wamefunga ndoa? Bado kuna jambo ambalo wanatuficha, bado kuna siri ambayo inaendelea, na ndio maana Maimartha wa Jesse amethibitisha wazi kwamba jamani, hili penzi bado lina mgogoro mzito. Wewe kama shabiki una lipi la kuzungumza? Tuachie maoni yako, lakini pia usisahau kubonyeza maandishi mekundu yaliyoandikwa neno subscribe.